Jina naitwa OC Mzazi. OC mimi msanii wa muziki wa Bongo Flava. Yes, nafanya naimba na kurap, nafanya vyote kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Na ngoma yako ya kwanza ambayo ilikutambulisha sokoni ni wimbo gani?
Ngoma ya kwanza ndo ngoma ambayo nimekuja kurelease hapa sasa hizi inaitwa Umejipangaje. Yeah, ndo ngoma ya kwanza official.
Okay.
Yeah.
Muziki rasmi ulianza lini?
Na muziki rasmi kitambo sana, kumbuka ilikuwa ni 2006, nipo kidato cha tatu. Ndio nilianza kuandika, lakini sikuanza muziki kuna nini kufanya kwa kupanda majukwani kutokana na majukumu ambayo yani kutokana na harakati za shule, lakini pia na familia yenyewe jinsi ambavyo ilivyokuwa imenibana. OC Mzazi familia yangu ni ya Kikristo, kwa hiyo hawakutaka kwa kipindi kama kile mimi nifanye muziki. Kwa hiyo nilibaki nasema hivyo kwamba kwa sababu niseme OC Mzazi nimezaliwa katika familia ya Kikristo, dhehebu la RC, Roman Catholic. Yeah. Kwa hiyo binafsi familia yangu haikupendezwa kwanza mimi kufanya muziki kipindi hiko, afu na isitoshe na mazingira ya shule yalinibana.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa una umri gani?
Umri wangu ni miaka 28.
28. Ulitumia muda gani kumaliza mambo yote afu ukaona uanze muziki sasa?
Da niseme 2012 ndo nilibahatika kupanda jukwani kwa mara ya kwanza. You know, ilitokea kwa sababu OC Mzazi kwanza niseme ni mzao wa kanda ya Ziwa. Yeah. OC Mzazi ni mzao wa kanda ya Ziwa Mwanza. Sehemu moja inaitwa Geita. Unanipata? Yeah. Kwa mwaka 2012 ile baada ya kubahatika kupanda stejini, kulikuwa kuna shindano linafanyika kutafuta mkali. Mkali wa Bongo Flava katika uandishi wa mashairi na uwezo binafsi wa kurap na kuimba. Ndio kwa siku mara yangu ya kwanza kupanda stejini, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilijinyakulia ushindi, kuonekana mimi ndio bingwa, ndio kama nafasi ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Mashindano ambayo yanaitwaje?
Mashindano walikuwa wanatafuta, yani waliita Greatest Search, tuseme vile.
Sorry. Oya. Changamka, wewe unaogopa miradi nini?
Hamna mtu
Mbona unaona nini? Niachie, sio mbona unakuwa kama unatetemeka, unakuwa mwoga. Unaogopa miradi ni mwanangu?
hamna mtu nimeogopa.
Kwa na confidence wewe.
Okay, poa poa.
Okay.
Yeah.
So safari yako kuanzia kushinda kwenye hayo mashindano mpaka kuja rasmi da kufanya muziki ilikuwaje hapo katikati?
Ya, niseme tu kwamba safari yangu mpaka kufika hapa Dar es Salaam nilichukua na jamaa mmoja anaitwa Nteganyi. Kampuni ya NJR Entertainment walinichukua baada ya kuona uwezo wangu OC Mzazi naweza kuimba, lakini baada ya kuonekana na uwezo Nteganyi kama Nteganyi tu mwenyewe binafsi hakuweza kufanyaje kusema kwamba ataweza kunifikisha sehemu husika ambapo pale nilipokuwa nahitaji mimi kufanya. Hivyo Nteganyi alinikutanisha na Almasi Mzambele. Baada ya kukutana na Almasi Mzambele, Almasi naye alisikia uwezo wangu na akaona kabisa kwamba hapa hivi kuna uwezekano mkubwa kufanya mambo makubwa. Ndio mpaka niko hapa sasa hivi.
Tumeanzisha kampuni kwa ajili ya kusimamia vipaji vya watu, inaitwa NJR Entertainment. Tuna wasanii kama watatu kwa sasa, lakini mipango yetu ni kuwa nao wengi zaidi. Kwa sasa tumeanza na huyu OC Mzazi. Kwa kikubwa ni kwamba tuko hapa kutambulisha kazi yetu mpya ya Umejipangaje ya OC Mzazi, lakini pia ni kuitambulisha rasmi lebo yetu ya NJR Entertainment. Tunaomba support ya Watanzania kwa kutusupport labda kupita YouTube, watu wa like, waweze kulike na kusubscribe kwenye account yetu ya kwenye account kwanza ya OC Mzazi kwa jina hilo la OC Mzazi. Lakini pia wasiache ku request ngoma yetu kwenye vituo vyote vya radio na television. Tulishasambaza kazi yetu iko kote kule. Hilo ndo la msingi. Kwa kikubwa pia ni support tu kwa Tanzania, tusupport na sisi kama ambavyo wanaweza kusupport watu wengine. Kwa sasa kwa sababu ndo tumezoea mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo tunaomba, tunawaamini tutafika mbali, lakini kwa support ya Watanzania pia. Sisi tuna juhudi zetu tunazionyesha na tunafanya kweli, tuko serious. Kwa hiyo tunaomba support ya Watanzania.
Kazi kwanza hii hapa, Umejipangaje, OC Mzazi, ni nyimbo ambayo inazungumzia habari ya mapenzi. Ni story ya mapenzi ambayo nazungumzia binti jinsi ambavyo mazingira tuliyokutana naye na mazingira na nilivyokuwa nilivyomuona na vitu ambavyo nilivyomkuta navyo ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nikamwambia umejipanga, nikamwimbia Umejipangaje, story ndio nazungumza vile. Kazi mpaka sasa hivi tayari ipo YouTube. Na video ipo YouTube. Kwa hiyo naomba Tanzania watembelee YouTube channel yangu OC Mzazi. Wasearch OC Mzazi Umejipangaje, watakutana na kazi, lakini pia hata katika vituo mbalimbali vya television na radio kazi inapatikana.
Unaweza waka request kuweza kunipa support. Yeah. Vile vile unaweza ukanicheki Instagram osimzazi_. Facebook na page Osi Mzazi.